Yeah, hello guys, hello everyone. Thank you for tuning in Rose Selina Show. Leo tupo ndani ya Rose Selina Show na tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. So nimekuwa nikipokea simu mingi sana. The reason as to why I'm making this video, I've been receiving calls from fan. Maybe saa zingine director J anapigiwa, anaambiwa pea Bella simu, tunaongea, tumeongea na watu wengi sana. Na wananiuliza where do I stand in this issue ya Selina? Because most of the time nakuanga nyuma ya kamera na sitoangi maoni sana. So the reason as to why nimeamua kuita Selina hapa leo ni kwa sababu ya hizi vitu na ni break the silence yenye mmekuwa mkiniuliza, oh Bella, huyu ni mwanamke mwenzako, unakuwa hapo ukimwangalia nini nini nini. So let me just break the silence na nivunje hiyo rumors ina spread out. I'm not supporting her, si ati simsupport. Huwa maybe tukimaliza video, maybe kushoot hiyo wakikutana huko nyuma ya kamera tunaongeanga mambo mingi. It's not that ni vile hatuwekangi kwa kamera. So this one I've decided to tuweke kwa kamera, tuongee na yeye ndani na nje, na pia sana sana the main reason as to why nimeamua kufanya hivi ni because of the last video. Because since the last video nimekuwa nikireceive simu mingi sana. That's the main reason as hiyo video ya nini ya hiyo yenye aliletewa maua na Ezekiel. So hiyo ndio imeni push because most of you are pushing me, are pushing me. So let me just break the silence na niamue kuambia everything na nilete kila kitu kwa mwangaza. Maybe Rose Selina atatufungukia tuambie ni kwa nini hivyo kulitokea, ni kwa nini kulienda hivyo, because most of the people hapo mmekuwa mki expect more. Like me, I expected something different, then kukatokea something different. I don't know why, sijui ni kwa nini ama sijui yeye ako na reasons zake. Like for example, maybe anajua Ezekiel, si maybe anajua Ezekiel more than venye si tunamjua. Na for instance saizi, like now I know Director J more, si venye utamjua hapo nje. So Selina, karibu kwa channel yako.
Asante.
Karibu sana. So Rose, mimi kimimi pale nikishoot ile video mpaka kuna mahali nilikuwa naambia nikate.
Napenda kucheka.
Okay, unajua kitu ni kitu, si ati nilikuwanga nacheka ati juu ni funny. Ilikuwa character mpya, character mpya ya Ezekiel.
Naelewa, naelewa ya.
Tulikuwa tunaona mpaka pastor anacheka zini.
Yeah,
Yaani, alafu tena alikuwa anafanya vituko vituko hapo.
true.
So obviously hiyo singe kazi hiyo lazima nayo ningecheka. Hakuna mtu okay kuingia kudance, as in mtu amebadilika tu vwa. Mimi nikiimagine kama alinikimbiza huko Kisii kwao kwa mamake, karibu avunje kamera nilikuwa nimeshika. Alafu saa hizo namuona anakuja naingia kidance dance. You know it, inakuwa contrast ingine.
Yeah.
So mimi nilikuwa na expect Rose by the way uchukue hiyo maua.
Mm.
Eh? Kulienda aje ukakataa?
Unajua sometimes sijuangi kufeki vitu by the way.
Mhm.
Like sasa ningepokea zile maua zake, that means nimekubali kila kitu, nimekubali tuende kwake, nimemkubali hata akifanya kitu kama yenye amefanya bado nimemkubali. Naona?
Mm.
Si ati nimekataa kurudi. Hmm?
Mhm.
Lakini siwezi rudi hivyo. Ati unatokea tu from nowhere tunarudi bila hata mtu wa familia kujua. Hii ni process inahitaji familia yote.
Yeah.
Both sides.
Mhm.
So ni lazima tufuatilie hii process cause hata kitu kinifanyikia watu wakuwe wanajua, hata familia yangu ikuwe inajua.
Wanajua. Yeah.
Yeah.
So unajua that hiyo effort yenye Ezekiel alimake, eh? Unajua wewe ndo unamjua zaidi, si hatumjui. Maybe wewe ndo utatuambia venye anakuanga.
Hii mtu ni kujifanya.
Mhm.
Kuna time ingine tulikuwa tumekosana,
Mm.
nikaenda nikaletewa simu. Simu smart sana.
Nani ndiye alikuletea simu?
Si ni yeye.
Eh.
So unaona vitu zingine unakaa asini, ukiletewa kitu yenye hauna, unaona unafurahia. Nililetewa simu almost 50,000. Nikaletewa simu, nikakaa na simu hiyo siku, siku yenye tulikuwa tumekosana the following day nikaletewa simu, tukamaliza ile story, ikaisha.
Mhm. Ikaisha.
Kesho yake jioni,
Mhm. Mm.
Alichukua ile simu tena. Hmm?
Juu maneno mshamaliza.
So hautarudisha tena.
Yeah.
Alichukua ile simu,
Mhm.
Acha tu. Na akaenda nayo.
Kwani alirudisha kwa duka ama?
Sisi labda alikuwa na mtu mwingine alikuwa anapelekea. Simu ilikuwa mpya na peana, mimi sijui.
So
So huyu mtu namjua, anajua kujifanya sana. Mi mwenyewe sijapona. Halafu tena nirudi pale. Hii ni unajua lazima njieleze yeye mwenyewe tujue anafikiria nini, anapanga nini, amefikisha wapi, bado tunaendelea hii life, tunaendelea na Daniela ama Daniela hayuko. Hiyo ni kitu tunafaa kujua. Mi sikimbiliangi vitu by the way. Na sifanyangi vitu like sasa juu nimekasirika ama kitu imetokea nakimbizana na ile kitu. Lazima ukuwe patient, uone hii maneno inataka kufikisha wapi, itakufikisha wapi, itakuwaje. Yeah. Lazima usubiri uone what next. Si kitu ikitokea tu uko pale, uko pale, uko pale. Ah ah. Hata maombi njibi yangu hivyo haraka hivyo. Ati unaomba leo unajibiwa kesho yake. Okay, Mungu anaweza akajibu maombi yenye tumeomba sana, sijakataa, lakini tukue na patient. Unaona?
Anajibu kulingana na wakati.
Yes. Si mbio hivyo. Unajua watu wanaona pale, wanaona tu ndoa, ni ndoa tu wanaona. Wanaona tu ndoa. So sijakataa kurudi, lakini lazima kukuwe na mpangilio ya.
Mpangilio. Yeah, ni vizuri pia kwa sababu mi naona si ati nakusupport na ama namsupport. Unajua mimi kama mimi nafaa nikuwe katikati, sifai kuwa side yake na sifai kuwa side yako.
Yeah.
Lakini kulingana na venye naona kwa sababu aliharibu, wazazi wakajua kila kitu nini, eh? Yaani ni kama ulimwengu mzima ulijua mmekosana.
Alafu na hiyo matusi yote, dunia yote inajua.
Alikuwa anakutusi, inajua amekutusi.
Tena na hiyo kunithreat.
Haifai tu hivi kidogo kidogo tu venye alikuwa anaongea.
Ati maua peke yake, maua tu. Okay, watu wanaona ni vizuri sana, watu wanasema ingekuwa mimi, ni sawa, lakini unajua hatujaumbwa the same.
Yeah.
Unaona, kila mtu ako na sheria za kwake, kuna vyenye umepanga mambo yako, kuna vyenye unafikiria. So kama ni wewe ungeletewa labda ungerudi pale. Lakini kivyangu mimi, vile niko mimi, lazima nisubiri nione. After kukataa hiyo maua, what next? Atareact aje huyu mtu? After there, hao wengine watareact aje, like yao kina Daniela, familia yao, familia yetu. Yeah, lazima nisubiri. Sinanga haraka ya kufanya vitu by the way. Watu wanaanga, unajua nanyamazanga hivyo, watu wanasema eh. Mimi sijakataa, sina akili, sijakataa kabisa. Hiyo nimekubali na roho yangu yote. Lakini sinanga haraka ya kufanya jambo.
Rose, hapo umeongea ukweli. Na video yako mwisho niliona yenye nimeona mwisho, ulikuwa unasema wanaume sana ndio wanasema ati oh, umefanya vibaya kukataa hiyo maua, ame struggle amekuletea umekataa.
Wamejaa inbox.
Eh? Umesema wanaume ni wengi, eh? Wakisema hivyo.
Yeah.
Wakasema mtu anaweza elewa ni mwanamke na maybe mwenye ataelewa zaidi ni mwenye amepitia hapo.
Yeah.
Kusema ukweli, hapo ni ukweli kwa sababu wanasemanga huwezi jua hii kiatu inakufinya mpaka uvae.
True. Yeah.
Yeah, mpaka uivae hiyo kiatu ndio ujue inakufinya. Lakini si ati nasema kenye ulifanya ni mzuri ama kenye ulifanya ni mbaya. Mimi kenye naweza kuambia ufanye ni kenye moyo wako inataka.
Yeah.
Unajua kuna kitu mbaya kama doubt ya moyo.
Kweli.
Utajidoubt ufanye kenye watu wanataka uwafurahishe na kumbe unaenda kuumia. Wewe fanya tu kenye moyo wako unataka. Siwezi kuambia ati oh ungeenda uchukue maua ama nikwambie oh ungetupa.
Yeah.
Just follow your heart kenye moyo wako inakwambia. Moyo wako ikikwambia hapana, chukua hivi, chukua muda. Moyo wako ikikwambia hata usiwahi rudi. Moyo wako ikikwambia fanya hiki, wewe fanya venye moyo wako unataka.
Yeah.
Ujiridhishe.
Yeah.
Usifurahishe watu ukonde bure.
Kweli.
Yeah. So hapo kwa wanawake, wanawake ndio wanaweza elewa situation zaidi.
Kweli, kweli. Unajua wanawake na wanaume hatujaumbwa the same. Wanaume ni watu wa kusamea kitu haraka na life inaendelea.
Inaendelea
Sisi wanawake utasamea mtu lakini huwezi ukasahau.
kweli.
Sasa mtu kama huyu amekuwa huko nje, hamjapimwa, hamjui what next.
Yeah.
Alafu tena unaletewa maua, unakimbia unaingia kwa ile nyumba, haujui nini ita happen.
Of course.
Ni sawa, sijakataa, lakini
Si haraka hivyo.
Lazima tufuatilie kitu tuelewe. Tuelewe nini inaendelea. Kama tunaenda kushare yeye na Daniela, unaona, lazima kila kitu ikuwe hapa kwa mwangaza tujue.
Tujue kama Daniela anaenda sawa.
Yeah.
Kama ni mimi naachia Daniela, tutajua ni aje. But still tunaomba, hatujachoka na kuomba mpaka tupate solution ya hii jambo. Si kitu rahisi venye watu wanafikiria, ni kitu inauma sana. Lakini sina otherwise, sina kitu ya kufanya. Unaona, tukirudi pale sisi wote tunaweza fanya kitu mbaya na itakuweka kwa shinda.
Yeah.
That's why unaona najifanya tu ng'ombe tu, najifanya tu mjinga tu. Nakaa pale nje. Si eti siwezi nika fight back. Si eti hao watu siwezi nikawatoa penye wako. Si eti sina hiyo nguvu, but there is no need. 'Cause itaniletea shinda baadaye. Na watoto wangu wananihitaji sana. Niko na watu wananipenda, familia yangu. Niko hata na hao watu mafani wako wote na hata wangu wananipenda. So there is no need nipoteze life yangu. Ama niende kule usikie hata nimekatakatwa uso ama nimefanyikiwa na kitu ingine. Alafu mseme, hey, ni yeye alikimbilia. Ah, ah, mimi nafuatanga roho yangu venye inaniambia hivyo ndivyo nafanyanga.
That's good.
Yeah.
Yeah. Sasa ukifuata mambo ya watu wa nje, unajua watu wa nje hawajui umekaa na Ezekiel more than 10 years, si ndio?
Good. Yeah.
Umemsoma nje na ndani, unamjua nje na ndani, unamjua hivi. Wao wamekuja tu kujua hii story, mmekaa naye 10 years kwa YouTube, si ndio? Kama si hata kama sio siku kufanyiwa test na J.
Yeah. Haingejulikana.
Haingejulikana.
Huyu ni mtu kigeugeu, mimi ndio namjua. Wacha niwaambie ukweli. Huyu mtu ni mimi namjua na namjua vizuri sana na ni mtu kigeugeu. Anaweza akakupromise kitu, hii pesa ikikuja tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Pesa ikiingia on the spot, amegeuka. Kila kitu imechange. Eh? Ni mtu namjua sana. So unaona watu wanaweza jaribu kunini, lakini mimi namjua. Na mimi nafuatanga roho yangu kabisa.
Ya fuata roho yako.
Na mimi nakuanga na subira sana. Yaani nasubiringi vitu tuone sitafanyika nini. Napenda kuwa patient. Watu wanasema, "Eh, uko msoft, eh, uko msoft." Ni sawa najua. Na inauma sana, si eti haiumi. Lakini nikichukua hatua kwa mkono basi, haitakuwa poa. Itakuwa shinda kwangu tena.
Maybe ingewapeleka pabaya. Maybe ingefanya watoto wako wakose baba.
Yeah. Yeah. Ni wengi sana wameniambia wanichangie pesa au watu wachapwe. Lakini unaona hai make sense. Ni kitu bado itakusumbua baadaye. Na ndio maana unaona naondokea vitu pale. Kwa sasa like kama ni wewe leo umeoana na Njee, tuseme like hiyo miaka yenye mmekaa na yeye, alafu mkosane kabisa ile ya ukweli akuletee mwanamke mwingine kwa hii nyumba, na akileta yule mwanamke wewe unatupwa nje, na ukitupwa nje huyu nje wako akupiganii, unaona?
Yes.
Anaangalia ukitusiwa, anaangalia kila kitu. Unaenda huko nje unateseka, unateseka, unateseka. All of a sudden nje tena nakuletea maua nakwambia nataka turudi leo leo saa hii saa hii. Hebu niambie ukiwa mwanamke hiyo kitu inawezekana aje?
Maybe. Ai. Ni ngumu hapo Rosa, hapo ni ngumu.
Mkosane alafu akuje tu once na kwambia tunarudi leo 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 saa hii.
Hata si ati amekaa muda akaanza kukua mpole.
Ah ah. Jana alikutusi jana na leo amekukujia.
Yeah.
Na hataki hata uinvolve wazazi wako ama watu wa kwenu ama nini. Anataka mmalizane hapo hapo na muende.
Hapo hata kama ni mimi hapo lazima niringe.
Hiyo kitu si rahisi.
Eh? Lazima niringe. Like kuchange hivyo haraka.
Unajua watu wanaweza ona ni kama unaringa juu, sijui maybe uko huko nje. Si kuringa, ni kufikiria life yako. Hey, unajua vitu zingine watu wanaona zikiwa rahisi but sio rahisi. Ni ngumu. Na inauma sana. Na si kila mzee anaweza akaelewa hii story. Labda mtu mwenye amepitia, na si mwanaume, mwanamke mwenye amepitia kwa hii kiatu ndiye anaweza akaelewa uchungu wake.
God.
Mwenye yapitia haezi elewa, lakini mwenye amepitia lazima aelewe.
Oh yes.
Yeah.
So, Rose, si ati hata mimi nishindwa kwa hii situation, lakini ni juzi tu, sijui kama ulikuwa umesikia story yangu na Jay, juzi juzi tu.
Yeah. I think niliona hiyo kitu.
Lakini si ati nilikubali nilikuwa kwa makosa. Lakini the punishment Jay gave me, alinipa punishment kubwa sana. Like yes, mwanamke vile tunasema mwanamke anaweza elewa, lakini punishment alinipea ni like mwaka moja, mwaka mzima. So unajua at least hiyo ina make sense, mwaka mzima.
Hiyo inaeleweka.
Yeah. Ndio mkuje mnini, si ati venye tulikosana hivyo nini nini, alafu the next day nakuja najifanya nimechange.
Yeah.
Ndio?
True.
Hiyo ni kujifanya obvious. Hiyo ni kujifanya. Na sisemi ati Ezekiel anajifanya. Mimi nimetumia example yangu. Sasa na alimtesa huyo mwaka mzima. Hiyo mwaka mzima.
Alafu unaona tena advantage ingine yenye uko nayo, ulikuwa nayo, hakuleta mwanamke kwa nyumba.
Oh yeah.
Unaona?
Yeah.
Hakuleta mwanamke. Hakusimama pale aanze kuleta matusi ati hufai hufai uko hivi, unaona?
Yeah.
Lakini sasa hii ni kitu inauma sana kwa sababu hizi vitu zote hata kama utasamea mtu, mi hakuna mtu by the way nimewasamea wote. Lakini kusahau nayo ni ngumu, ni ngumu. Mm?
Unajua hiyo matusi yote. Unajua ule Mungu mzima umeshuhudia.
Yeah.
Na let me tell you one thing, Rose, internet never forgets.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Internet. Hata ile clip ilichukuliwa 1990 ama 18 bado iko, si ndio?
Yeah.
Hata hizo maclips za history zote ziko.
True.
Internet never forgets.
Yeah.
So everything iko kwa internet lazima itakuwa recorded hata miaka ziende ngapi.
Kabisa.
So unapata hata hapo it's hard. Si tunatetea Rose, it's very hard for her to forget. So Rose, watoto wako waliona hizi vitu zinaendelea?
Yeah, waliona.
What did they, as in walireact aje towards baba yao?
Unajua sasa walielewa tu, si waliona pahali penye tunaishi, si pahali penye
Walikuacha. Sana sana huyu
si kwao. So lakini nikamwambia kuna kitu imehappen, tutarudi tu baadaye.
Wow, sana sana huyu Chris.
Naona?
Unajua huyu Chris ndio nimesikia kitajwa sana. Huyu mwingine mara Chris, Chris, mpaka pasi nilisikia juzi.
Mm. Unajua sasa, unajua sijui anampenda sana labda.
Labda ama anampenda.
Labda angekuwa anampenda si angefanya na matendo. Hmm? Yeah, angefanya na matendo lakini sasa ni long story.
Pastor Ezekiel. So ni lini as in wewe umepanga kiwewe, ni lini mtakaa chini muongee na Ezekiel ama unatarajia akuite muende muongee, na akikuita utakubali kwenda muongee ama?
Unajua mtu kama ako serious na wewe, hata akikuita ukikataa, lazima atumie mtu mwingine mwenye wewe unasikiza. Akwambie iko hivi na hivi. Yaani mnafaa mkae chini muongelelee hilo jambo. Unaona?
Yeah.
Lakini sasa ikitokea tu ni kwa ofisi ta urudi, itakuwa ngumu sana. Si jambo la, ai, si rahisi hivyo.
Yenyewe hapa ni ngumu kwa sababu hii process yote inahitaji maybe kuna maybe matambiko zinafaa zifanywe, si ndio?
Yeah.
Tena zinafaa zifanywe both sides.
Yeah.
Kwenu na kwao.
Kwanza kwetu ni kubaya sasa hivi. Nipiga simu akamwambia mimi ni mchawi. So hiyo uchawi lazima awaelezee nilianza kuwa mchawi lini na uchawi imeisha ndio umenirudia au vipi? Hmm?
So Rose, what are you planning? Are you planning to get back together? Are you planning for a divorce? Are you planning ama bado msimamo wako hujakuwa thabiti?
Yeah. Sija decide cause sijaelewa, sijamuelewa vizuri.
Bado msimamo yeah. Okay.
Nimempea time pia yeye afikirie. Na pia mimi nimejipea time. Unaona?
Yeah.
Siwezi jilazimisha pale ati nitarudi, nitarudi, nitarudi. Na si sema ati nitaenda, nitaenda, nitaenda. Lazima apewe time. Mm? Arukaruke huko, mi nikae huku. Naona, nijue ni aje. Yeah.
Sasa what about children, watoto?
Watoto wacha niseme wako tu sawa.
Sasa ikifika wakuwa wakubwa, si huyu mmoja ni mkubwa? First born.
Lakini sasa unajua the problem is siwezi amua bado ni baba yao. Mi hapo hata siwezi ongelelea story ya watoto. Cause ako na right ya kuona watoto wake, ako na right ya kuwachukua kuwapeleka out, ako na right ya kufanya kila kitu sababu watoto ni wake na ni wangu.
So haumlimit.
Sijamlimit pale. Lakini siwezi achilia vitu kwa sasa hivi venye tunaongea. Kwa sababu sijui mipango yake ni gani.
It's okay.
Yeah.
Wow, Rose, situation yako ni ngumu. Mi hata sijui. Najua watu wengi wanasema hapa nje you're a very strong woman kwa sababu umestahimili mingi.
Sasa saa zingine ni maombi tu inafanyanga mtu akuwe mpole. Yeah. Cause kama si kujua Mungu, unaweza ukafanya vitu zingine zikuletee shida baadaye. Hmm? Na kukuwa patient saa zingine ni mzuri.
Sasa kama umekubali kuanza zero na yet mlianza business wote. Unajua? Okay. Mi nasema ingekuwa mwanamke mwingine pale nje ameangalia business umefanya na mume wake venye mmefikishana sasa hivi. Najua mwanamke angeamua maybe kama ni kutoka atoke na biashara za mume wake ama atoke na zile pesa za mume wake zenye alikuwa anamfanyia biashara nazo. Lakini wewe Rose ukaamua kutoka venye ulikuwa.
Lakini sasa wewe pale kosi hata wewe wakati niliita nje nikawaseti pale hao watu wakiingia. Vile uliona walikuja, mimi sikuwa na expect kama hizo vitu zitafika hapo ama zitakuwa hivyo. Nilikuwa natarajia like ni hata kama ako na mpango wa kando ni kitu inaisha, ni kitu yani haita take time. Because mimi ningeendelea kukaa pale, hakungekuwa kuzuri. Huyo msichana anatoka from nowhere anakuja kufanya Unajua pale tungeanza kupigana, ndio maana nilijitoa. Ndio maana nilijitoa, ndio nisifanye kitu mbaya.
Yeah, lakini Rose, si ulikuwanga una manage account za mume wako, si ndio?
Yes, alikuwa ameanza kubadilika.
Oh.
Mbeleni, unaona sasa since nipate hiyo accident, hatukukuwa vizuri sana in good terms, lakini since nipate accident ndio niliachanga kunini, sikuwa na manage cause sikuwa naenda job. Nilikuwa natembea na hizo ma crutches. So wacha niseme hii mwaka yote from December ndio kila kitu sasa ilibadilikanga. Na ndio maana ameanza hii tabia cause anajua hauna pesa.
Oh.
Yeah.
Wow. This is a very hard situation, Rose. Kama umevumilia yote. Mi ningesema ingelikuwa ni mimi. Acha
Tuambie ungefanya kwa sababu kuna wengine pale nje, mtu anasema ingekuwa mimi ningefanya hivi, ingekuwa mimi ningefanya hivi.
yeah.
Kila mtu aache comment yake pale chini. Kama ni wewe umefanyiwa hivyo, umeletewa mwanamke mwingine kwa nyumba, wewe ungefanya aje?
Ungefanya aje? Acha mimi niseme vile ningefanya kwa sababu watu watanijudge hapa nje, like I don't want to be judged. So mi ingekuwa ni mimi ningefanya venye ningefanya. Lakini Rose amefanya venye amefanya juu anajua mume wake ndani na nje, anajua familia yake venye iko nini.
Nasikia.
Yeah? Lakini mimi ingekuwa mi Rose ningeinvolve watu wa familia yangu.
Wanajua. Wanajua. Unajua sasa siwezi kuja kuwaweka kwa kamera.
Wanajua lakini they are not taking action.
Wanajua, si eti hawajui. Wanajua, ila unajua vitu zote si eti tunaweka kila kitu kwa kamera, lakini wanajua.
Yes.
Wanajua, lakini hawachukulii na uzito vyenye iko na uzito. Unajua wale wataharibu vitu mingi, itakuwa mbaya.
Wewe ndo hata mimi naogopanga wa Meru.
Mi ndio na control cause inaweza kuwa picha mbaya. Si poa lakini yeah.
Vita katikati ya side ya mume na mke.
Unajua sasa Ezekiel ako juu na wale wako juu mara tatu. Unaona? So hiyo hasira yao, hasira ya watu kama watano na hasira ya mtu mmoja itakuwa mbaya ikiwekwa pamoja. So ndio maana unaona na nini na control both sides, 'cause sitaki huyu Ezekiel afanyiwe vitu mbaya, unaona?
No, that's
Sitaki wale nao pia wafanye vitu mbaya.
yeah.
'Cause unajua sasa ukiwa mwanamke lazima uangalie side zote mbili. Mi niko huku, naangalia side ya huku penye nimeolewa, naangalia side pahali penye nimetoka.
Yeah.
Unaona?
It's good.
Lazima upime side zote mbili. Ukiachilia kila kitu itakuwa mbaya na lawama itakuwa kwako.
Kutaharibika.
Lakini nyumbani tutaenda. Kama atatulia, tutaenda nyumbani. Kama bado anaendelea, naachia Mungu kwa sasa.
Yeah, tutajua what next.
Unajua sasa ni sijakataa amekuja akanidansia pale. Lakini haujui what next. Ndio maana.
Yeah. So Rose, mimi kinaweza kwambia.
Huyo mtu ni kigeugeu, ni mtu wa kugeuka kila kitu, mnapanga hii anageuka. Okay, siwezi muamini. Siwezi muamini ati akuje tu akwambie kitu na uamini.
Yeah, hivyo mara moja.
Ni ngumu kwangu. Kwangu itakuwa ngumu.
Yeah. Sasa Rose, mimi siwezi sema najua Ezekiel sana. Wewe ndio unamjua. Na venye unasema hivyo ni kigeugeu, it's you who knows.
Yeah.
Na venye nimekwambia tu fuata moyo wako. Venye moyo wako inakwambia, ikikwambia do this, fuata venye moyo wako inasema. Jifurahishe Rose.
Yeah.
Jifurahishe.
Good.
Usifurahishe watu wengine uumie.
Kabisa.
Yeah, jifurahishe.
Yeah.
Yeah, na mimi sina ingine ya kuongezea kwa sababu nilikuwa nataka kubreak hii silence ya watu nasema Bella, kwa nini hauingilii? Bella, nisaidie namba Rose kama hutaki kuongea na yeye niongee na yeye. Huwa tunaongea.
Nimepewa pia advice sana.
Yeah.
Na watu wamenipigia simu sana, wamenipea advice sana. Lakini sasa sometimes si kukataa kushika simu, ni niko na mambo mingi sana yenye inanikula kichwa. Watu wa nyumbani wananipigia, wanataka, wengine wanataka to meet. So siwezi manage hizo simu zote kureceive na si kukataa jameni.
Yeah.
Aki wale wenye sijashika simu zao poleni sana. Si kupenda, ni ile situation yenye niko sasa hivi. Na ni vizuri niachie message yako pale chini, nikipata time hata kama ni usiku nitasoma, nielewe ulikuwa unasemaje, nita respond.
Yes.
Because siwezi nikichukua simu saa zingine iko busy, iko busy, iko busy, si kupenda, lakini najaribu zingine nachukua. Lakini vizuri niandikie SMS pale chini ndio nielewe, please. Poleni sana, si kupenda.
Yeah. Hata saa zingine mnapigianga Director J, mko wengi sana, mnataka kutoa maoni, wengine mnasema mtaka namba ya kansela. Kuna video yenye alipiningi namba ya kansela. So saa zingine unaangata message za WhatsApp zinaja, si hata hataki kusoma. Kuna over 1000 messages WhatsApp, mnampigia huku, so haizi shika zote. Saa zingine hata mnapiganga akiwa kwa set, so haizi shika. Saa zingine mnapiga akiwa interviewed ama akiinterview mtu, so it's very hard. Hii biashara yenye anafanya na hii kazi inahitaji too much commitment. So akiwa most committed na upate bahati nzuri ashike simu yako, maybe saa hizo ndio hana kazi ama ako free. Na si ati maybe pia Rose anakataa kushika simu yako, si hivyo. Ni masimu mingi sana tunapokea. Na si kwa ubaya ama uchukulie vibaya ati maybe simu yako haijapokelewa. Kuna mwingine niliona, Rose, nikiwa nimeshika simu yako, niliona mwingine alikuwa amesema hutaki kushika simu yake, ati anataka kukuambia kitu muhimu na hutaki kuchukua simu yake.
Na mwingine akasema nimemkatia simu. Aki si kukata. Saa zingine hata mimi nakuanga kwa set, unajipata sasa huwezi ukareceive. Unaona? Si kupenda.
Sasa kama unaona saizi kuna watu wamepiga, naona tu simu ikilia.
Hata saa hii hata simu unasikia saa hii inalia. Unaona kama saa hii sasa si kukataa. Si kukataa kushika, unasikia saa hii simu inalia, si kupenda. Hivi yenye maneno iko. So ni vizuri hata uache message yako pale, mtu atasoma aelewe. Kwa wale wote wamepiga simu, wametuma message, siya respond, nasema poleni sana, si kupenda, lakini nitajaribu.
Yeah.
Sometimes hata kama ni usiku mimi nachukuanga simu na najaribu kusoma message, comments, vitu kama hizo. Lakini tuko pamoja. Kwa watu kusema kweli mbele wamenionyesha upendo, wamenisupport.
Kweli.
Tuko 16,000 subscribers.
Wow.
Imagine huyo ni God. Kama sio nyinyi singekuwa nimefika hapo.
Yeah.
Kama si upendo wenu ndio nasema asanteni sana. Aki na Mungu aweze Mungu awabariki tu usiku na mchana.
Amen.
Kabisa kabisa. Nawapenda sana aki.
Amen. Amen. So Rose, mimi sina mengine ya kukuambia.
Yeah.
Maybe kama kuna kitu kingine unataka kuambia kumalizia. Yeah.
Na niko sawa. Lakini ningependa pale chini nipate comments.
Yes.
Yaani for example ni wewe nataka uingie kwa hii kiatu yangu. Kitu imetokea, umekaa na huyu mtu over 10 years.
Yes.
Umetafuta kila kitu na yeye.
Yes.
Imetokea all of a sudden amekuletea msichana kwa boma.
Yes.
Umepewa matusi yote, umefukuzwa, umetoka, umeenda kwa ukikaa pale ni shinda. Haya. Vitu zimeendelea kuwa mbaya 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 zaidi. Tena all of a sudden ndio huyo maua anakuletea urundi. Yaani hapo hapo na uchukue na urundi.
How would you react?
Niambie kama niwe kama ungefanya hivyo. Na kama ungerundi basi hatujaumbwa the same. Tuko tofauti, roho ziko tofauti, fikira za watu ziko tofauti, watu hawafikiri the same, hatujalelewa pahali pamoja, hatujazaliwa na mtu mmoja, so lazima vitu zikuwe tofauti.
Yeah. Kabisa.
Yeah, lakini ningependa unipee comment yako uniambie kama ni mimi ningefanya hivi na hivi na hivi, kama ni mimi ningefanya hivi. Ndio nijue basi we ungefanya aje.
Yeah.
Cause kupona si rahisi venye watu wanafikiria. Ina take time.
Ni ngumu.
Ina take time. Kwanza mimi nimeumia sana. Hata kama siendi nikiruka hivyo for sure nimeumia. Nakaanga chini peke yangu, machozi tu ndio naonanga ikitoka. Nakaanga tu machozi inaanza kutoka, si kupenda, ni yale nimepitia, nikiimagine, nikikumbuka. Alafu nikijua huyu mtu ni kigeugeu. Ndio maana unaona nanyamazanga. Watu wanaonanga hey, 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 hujafanya, si kupenda. Ni kulingana na venye maneno iko. Mimi namjua zaidi yako, namjua sana.
Nimekaa na yeye, ninamjua. So ndio maana unaona tumetulia, si kupenda, ni yale tumepitia. Yeah.
Yeah, okay. So guys, I think tumeongea kila kitu, tumetaja kila kitu, na kama kuna kitu maybe unataka tuongelelee ama Rose aongelelee, just comment there down useme we want you, Rose, to talk about this. To talk about this. Ata address your issue na atakuja ku make video na ku reply through a video through your request. So guys, thank you for tuning.
Kuna wengi Wame request pale wanataka kupiniwa YouTube channel. So wako wengi, ila message napitana nazo mingi mingi mingi. Sasa sijasave hizo namba zote, siwezi kuambia ni huyu alisema ama ni huyu alisema ama ni huyu mwingine alisema. Na kama ni kupiniwa YouTube channel, sijakataa, lakini nilikuwa nafikiria nitengeneze WhatsApp group ndio tuweze kusaidiana hapo, labda kuna pahali penye tunafaa tufanye vitu kama hizo, ndio at least kama ikusaidie vitu kama hizo. Lazima nitatengeneza hiyo WhatsApp group ndio at least tujue ni aje. Nitaipini pale chini, lakini si leo, next video ndio tushikane pamoja, tugrow pamoja. Tuko chini sisi wote.
Yeah, ni vizuri kuinuana.
Yeah. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Hizo namba hata siwezi kumbuka zingine, na ni ngumu tena kutafuta kwa hizo namba zote, ufuate one by one, one by one. Message ni mingi, so nitawarespond pale, nitapini pale hiyo link, alafu tutaongea tujue ni aje. Yeah.
Okay, so I don't think there's anything else to add. Thank you guys for tuning in to Rose Selina Show. Continue showing her support. Mmeonyesha support since the first day until now. Tunasema asanti sana. Kama si nyinyi na kama si wewe hapo umeketi hapo unatuwatch, kama si wewe hatungekuwa tumefika mahali tupo.
Sasa.
Yeah, and don't forget to subscribe and turn the notification bell on so that akipremiere any video ama akiupload any video, any instant premiere, you are there. Uko hapo una watch, you are there in the live premiere, una interact na other viewers lively. So don't forget to comment and share, and until next video, bye.
Thank you.